Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Stahili kukaa au kutembea na Mungu? Kichwa cha somo kinasema ni mtu wa namna gani anayestahili kukaa au kutembea na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba vipo vigezo kwa mtu vitakavyomfanya Mungu kukaa ndani yake au kutembea na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona pia yako mambo ambayo yanaweza kumfanya Mungu kuwa mbali na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo tunaona ya kwamba yako mambo ambayo yanaweza kumfanya Mungu kuwa mbali na mtu, vivyo hivyo yapo mambo ambayo Mungu akiyatazama kwa mtu au mtu atakapoyatenda mambo hayo ama matendo hayo, tunaona ya kwamba Mungu anaweza kukaa ndani ya huyo mtu na kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba mtu ambaye Mungu anaweza kutembea naye ama kukaa ndani yake, kufanya makao ndani yake na kuweza kutembea naye, moja ni mtu anayetenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona haki ni kutenda yale ambayo yanakupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo yanakupasa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Isaya sura ya 33. Isaya sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye.
Walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaona ya kwamba tutaweza kukaa pamoja na Mungu pale ambapo tutakuwa watu wa kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale ambapo tutakuwa watu wa kuenenda katika haki, ndipo tutaweza kukaa na Mungu. Akisema neno moto ulao anamaanisha kwamba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa anasema ya kwamba ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona ya kwamba katika kutenda haki, tunaona hata kwa mfano labda ukichukulia wanasheria au mahakimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapokuwa katika kazi yao wanayoifanya, labda wakatokea watu ambao wameenda kwao wana kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikatokea labda upande wa yule ambaye ni mtu ambaye amekosa, ana pesa au ana yani mfuko wake umejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatokea ametoa kitu na kumpatia yule ambaye ni hakimu. Tunaona kwamba yule hakimu hatakiwi kutazama tena, hatakiwi kutazama yule mtu amempa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kinachotakiwa kwake ni yeye kutenda sawasawa na sheria ambavyo inamtaka kutenda. Atazame sheria inamwambia ni nani aliye na haki miongoni mwa hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale atakapotoa haki akampa asiye haki haki na kumnyang'anya aliye haki akampa asiye haki, tunaona ya kwamba hajatenda iliyo haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba ni machukizo hata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotakiwa kwake ni kutenda sawa sawa na yale ambayo amefundishwa kupitia sheria. Sheria inamwambia nini katika hiyo kesi ambayo imeletwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini atakapotazama ya kwamba huyu kwa sababu amenipa hiki, basi akamnyang'anya yule aliye na haki haki, akampa yule asiye na haki, tunaona ya kwamba hapo anakuwa hajahukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bali ameweza kufanya yale kwa sababu ya rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile pesa ambayo ameweza kupewa, bali hajafanya kama ambavyo anatakiwa kuhukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiacha kwa wanasheria, hata katikati yetu yako maisha majumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, katika maisha, katika familia, je, tunatenda kwa haki? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ambayo yanatuzunguka ama katika watu ambao wanatuzunguka, tunatenda kwa haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto wetu, je, tunatenda kwa haki? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba umlee mtoto katika njia naye ataiacha hata atakapokuwa mzee.
Sayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kumtendea mtoto wako haki, inakupasa kama siku, kwa mfano siku za Jumapili, usimwache mtoto nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupasa uje naye mahali hapa, kwa sababu hiyo njia inapatikana mahali hapa, pale ambapo atalisikia neno la Mungu, hata kama ni mtoto, hata kama ni mdogo, yako maneno ambayo atayadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yako maneno ambayo ninayakumbuka hata sasa hivi, nilipokuwa mdogo tulikuwa tunafundishwa labda hivi Sunday school. Japokuwa miongoni mwa mengi unakuta unayasahau, lakini yako maneno ambayo unaweza ukayadaka yakawa hayaondoki akilini mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku za Jumapili sio siku za kuacha watoto nyumbani, unakuwa huwatendei haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haki yao ni kuwepo mbele za Mungu wapate yale mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wanapokuwa mahali hapa, unawaacha nyumbani, unawaacha na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani unawaacha na majirani au na ndugu, labda na baba yao au na ndugu wengine wengine ambao wapo au na majirani. Huwezi kujua. Shangaa umemwacha mtoto nyumbani siku ya Jumapili, wewe umekuja peke yako kanisani. Inaweza kutokea labda familia ile ambayo umemwacha mtoto wako mahali kule, labda wako na miungu yao, nao siku hiyo wako wanafanya maagano yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaita labda ni mganga au nani nyumbani mwao, wakafanya maagano yao na mtoto wako yupo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye anaungamanishwa, naye anashirikishwa katika yale maagano. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unaona tabia ambazo hazieleweki kwa mtoto wako, unaanza kukemea, kusema kwa jina la Yesu, lakini hayo umeyataka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikupasa uweze kuja na mtoto wako kanisani, na hapo ndipo unapoweza kufanya je kumpatia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona anasema ya kwamba huyo ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake na maji yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapoenenda kwa kutenda yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu, yale ambayo yanatupasa kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tutende haki katika maisha yote ambayo tunaenenda nayo, katika mazingira nyumbani, unatenda haki katika watu wanaokuzunguka, katika familia inatupasa utende haki, katika ndoa yako inakupasa utende haki, yale yanayokupasa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wako utende yale ambayo yanakupasa kutenda. Katika mazingira ambayo yanatuzunguka tutende yale ambayo yanatupasa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakapotenda yale ambayo yanatupasa, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, iwe ni katika watoto, iwe ni katika yale mapenzi ya Mungu, tunaona ya kwamba hapa anasema ya kwamba huyo ndiye atakayekaa juu na majabali ni ngome yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye atapewa chakula chake na maji yake hayatakoma.
Amen.
Inamaanisha kwamba Mungu atakuwa karibu na sisi, hatotuacha. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tutatenda na kuenenda katika yale yatupasayo, yale ambayo tunapaswa kuenenda katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa namba 2 tunaweza kuona kwamba ni mtu mwenye upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anaweza kutembea na Mungu au kukaa pamoja na Mungu ni mtu aliye na upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini upendo wa kweli? Kwa nini sio upendo tu? Uko upendo na uko upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampenda Mungu kwa sababu ya kitu fulani, labda kwa sababu nimeponywa ugonjwa huu, basi na mimi nampenda Mungu. Kwa sababu labda mume wangu yuko mahali pale kanisani na ndiye kwanza kwenda na ameniambia kwamba nisipoenda kanisani labda ananiacha, na kwa maana hiyo basi na mimi nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa tu upendo, lakini upo upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni kujitoa kwake kwa nia ya dhati, kwa moyo wote na kwa roho yote na kwa akili zote. Huo ndio upendo wa kweli ambao Mungu anatutaka tuwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Mithali 8 mstari wa 17. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anasema ya kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale ambapo tunampenda Mungu lazima kutokee bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema mimi ninampenda tu, lazima bidii iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tutakapoweza kumuona ama ndipo tutakapoweza kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema ya kwamba yeye anawapenda wale wanaompenda, wanaompenda kwa moyo wa dhati, wanaompenda kwa upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba hao ndio anaowapenda, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23 hadi 24.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Biblia inasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema ya kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kumpenda Mungu ni kulishika neno lake. Kumpenda Mungu ni kuenenda sawasawa na yale ambayo anatuagiza tuyatende ama kuenenda katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asiyempenda Mungu yeye huwa halishiki neno ambalo anaagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali atapingana na yale neno. Neno litasema hivi, yeye atafanya hivi. Neno litamtaka aende hivi, yeye ataenda hivi. Anakuwa ni mtu wa kupingana na neno la Mungu.
Tunaona mtu kama huyo upendo wa Mungu haupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakuwa hana hata ile kutamani kutenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali anakuwa mkaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linamtaka atende hivi, yeye anafanya vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtu kama huyo upendo wa Mungu haupo ndani yake. Kwa hiyo ili Mungu aweze kutembea pamoja na sisi, ili tuweze kukaa pamoja na Mungu, inatupasa tuwe na upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipende tu kwa sababu mimi napenda kuja pale kanisani, kwa sababu ninapokuwa pale kanisani labda napata ulinzi wa Mungu, wachawi huwa hawanilogi. Bwana Yesu asifiwe. Au ninapokuwa pale kanisani mchungaji anakuwa anaombea watoto wangu anakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bali tuje mahali hapa kwa upendo wa kweli, kwamba tunampenda Mungu, yeye ndio ametuita na anataka nini kwetu tuweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
13.
Kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri.
Bwana Yesu. Sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Mungu hana chochote ambacho anahitaji kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala hatuwezi kumpa chochote yeye. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa anachokihitaji kwetu ni sisi tuweze kumcha yeye na kumpenda na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuenenda katika njia zake anazotuamuru ili tuweze kupata uheri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu kutuita kwetu na kutuketisha mahali hapa, tunaona ya kwamba ni upendo wake tu kwetu, kwa kuwa hapendi tuangamie, hataki tupotee, na ndio maana ametuita na kutuketisha mahali hapa.
Amen.
Sio kwamba Mungu ametuita mahali hapa kwamba kipo kitu ambacho anahitaji kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna chochote ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu, wala sisi hatuna chochote cha kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa anachokihitaji kwetu ni sisi tumche na tumpende na tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametuumba ili tuweze kumtumikia yeye. Ametuumba ili tuweze kumwabudu yeye. Mengine yote hayo ni ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu muhimu ambacho Mungu anakitaka kwetu ni sisi kumpenda yeye kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote. Ukisoma sehemu nyingine anasema kwa akili zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokitaka Mungu kwetu ni sisi kuweza kumpenda yeye kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote, kumtumikia yeye na kwenda katika sheria ambazo anatuagiza. Hicho ndicho Mungu ambacho anakitaka kwetu, kwa sababu hata tutakapoyatenda hayo yote, tutakapomcha, tutakapomtumikia na kuenenda katika sheria zake, tunaona ya kwamba ni kwa faida yetu sisi wenyewe, wala hatumuongezei chochote, wala hatuna chochote ambacho tunampa. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Na ndio maana hapa ukisoma hapa mwisho anasema ya kwamba, ukisoma mstari wa 13 anasema kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ipo heri kwetu sisi pale ambapo tutazishika sheria za Mungu na kumpenda na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kujichosha wala kujisumbua, bali ni uheri kwetu sisi, ni faida yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tusione kwamba kana kwamba labda ni mateso au labda ni usumbufu au labda ni kitu chochote au labda tunapoteza muda. Ni hapana, ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, ili tuweze kufanyaje? Kupata uheri, ili tuweze kupata uzima ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona namba tatu ni mtu anayezishika na kuzitenda amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayezishika na kuzitenda amri za Bwana. Walawi 25 mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu, ili tuweze kukaa katika hiyo nchi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kukaa salama ni lazima tuweze kuzishika amri zake na sheria zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tutaweza kukaa salama, hapo ndipo tutakapoweza kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale ambapo tutapishana na sheria zake na amri zake, sheria zake zinatutaka twende hivi, sisi tunaenda vile, tunaona kwamba uwezekano wa kuweza kupata uzima wa milele utakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Tena kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40. Biblia inasema, basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tuzishike sheria zake na amri zake ili tuweze kufanikiwa sisi na watoto wetu badala yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunapozishika amri za Mungu kwa wakati huu, ama tunapozishika amri za Mungu sisi, tunaona ya kwamba ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Na anasema ya kwamba si sisi tu bali na watoto wetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutapata kufanikiwa na sisi tu bali na watoto wetu pia, pale ambapo tutazishika sheria na amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tutakapoweza kuwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namba 4 ni mtu aliye mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu aliye mvumilivu. Tunaona ya kwamba mtu ambaye Mungu anaweza kutembea naye ni mtu ambaye ni mvumilivu. Tutakapokuwa wavumilivu katika mambo yote, tunaona ya kwamba ndipo Mungu atakapoweza kutembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye sio mvumilivu, kwa sababu atapita sehemu ndogo tu, atakata tamaa, atazimia moyo, ataacha wokovu, atakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu huyo Mungu hawezi kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bali anahitaji watu ambao ni wavumilivu ndio waweze kutembea na Mungu. Mungu anahitaji watu ambao ni wavumilivu ili aweze kukaa pamoja nao, aweze kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 13. Mathayo 24 mstari wa 13.
Mathayo 24:13, neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anamaanisha kwamba ziko dhiki, ziko adha, yako magumu, viko vikwazo vingi ambavyo unaweza kukumbana navyo, ambavyo vipo katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ya kwamba yeye ambaye atavumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ambaye ni mvumilivu, ambaye atavumilia katika hayo yote, makwazo, dhiki na mateso, tunaona ya kwamba huyo ndiye atakayeweza kutembea na Mungu na ataweza kufika mwisho salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 10, Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Watu wa kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya jina lake, lakini yeye ambaye atavumilia hata mwisho, yeye ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuchukiwa kutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki na makwazo yatakuwepo, lakini anasema ya kwamba yeye atakayevumilia hayo yote hata mwisho, yeye atakayekubali kutembea na Mungu katika hayo yote, katika makwazo, katika dhiki, katika kuchukiwa, akakubali kutembea na Mungu, akakubali kuongozwa na yeye, tunaona ya kwamba huyo ndiye atakaye okoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa anamaanisha kwamba yeye ndiye atakayeurithi uzima wa milele, kwa sababu pale ambapo tutaona ya kwamba hatuwezi labda kuvumilia ama kustahimili hayo, tunaona ya kwamba uwezekano wa kuweza kuokoka unakuwa haupo, uwezekano wa kuweza kuurithi uzima wa milele unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukakwazwa ukaacha na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba ndio inakuwa safari yako imeishia hapo, na uwezekano wa kuurithi uzima wa milele unakuwa hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapitia labda katika dhiki ukaona labda wokovu ni mgumu sana, niachane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba hapo ndipo unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale ambapo utavumilia hata mwisho, ndipo utakapoweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa namba ya 5 ni mtu anayechukia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo ili tuweze kumcha Bwana na kuenenda sawasawa na yale ambayo anatuagiza, lazima tuchukie uovu. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukie dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tutakapoweza kutembea na Mungu. Tuchukie ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sio matangazo ya madhabahuni yanasema hivi, sisi tunaenda vile. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo ya madhabahuni yanatutaka labda tuweze kuja mkesha, wewe hapo kwa hiari yako na kwa maamuzi yako unaona mkesha wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hauumwi wala hauna chochote wala haujashikwa mahali popote, lakini unaamua tu kufanya ukaidi kwamba mimi kwenye mkesha wa leo siendi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye maombi ya leo mimi sitaenda. Yaani unaamua wewe mwenyewe tu. Anasema ya kwamba huo ni ukaidi, inatakiwa tuuchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo maamuzi ambayo unayafanya ya kujiamulia kwamba hauna chochote, haujazingwa mahali, hakuna chochote ambacho kinakuzuia, ila unaamua tu wewe mwenyewe kwamba mkesha wa leo ninaamua siendi tu, nabaki tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huo ni ukaidi, tunatakiwa kuuchukia kwa sababu hatutaweza kutembea na Mungu tukiwa wakaidi. Kwa sababu yeye anatuagiza hivi, sisi tunaenda vile. Tunaona kwamba yaani tutakuwa tunapita njia mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka tupitie huku, sisi tunaenda kule. Tunaona kwamba Hatutaweza kutembea sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ataenda njia yake na hatimaye tutaweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6, 5, 6 ni mtu asiyewaza mawazo mabaya moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu asiyewaza mawazo mabaya moyoni mwake. Zekaria 8, Zekaria sura ya 8 mstari wa 17. Zekaria sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba tusiwe watu wa kuwaza mawazo mabaya juu ya jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninavyomuona yule kwa jinsi ambavyo ananichukia. Unamwona mtu yuko zake tu serious, unasema ya kwamba anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeona hata ibada ya leo hajanipa mkono, hajanisalimia, basi yule itakuwa ananichukia. Unawaza mwenyewe moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hayo Mungu anayachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza mawazo ambayo ni mabaya, yule ninavyomuona atakuwa hivi, kumbe sivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninavyokiona hichi kitu kitakuwa vile, kumbe sivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba hayo mawazo anasema ya kwamba Mungu yeye anayachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuwaza mabaya juu ya ndugu, labda kwa kutazama muonekano tukasema kwamba kwa muonekano huu au kwa jinsi hivi ninavyomuona ananiwazia mabaya au hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Au labda ananichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tusiwe wepesi wa kuwaza mawazo ya namna hiyo au ya jinsi hiyo, kwa sababu hapa anasema ya kwamba hayo mawazo Mungu anayachukia. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3, fufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, wala si yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona ya kwamba Mungu anatutaka tuyafikiri yaliyo juu, wala sio yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yaliyo katika nchi anasema ya kwamba hayatuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui Samia amefanyaje, sijui nini na nini, Simba na Yanga. Anasema ya kwamba hayo hayatuhusu wala hatupaswi kuyafikiri wala kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaruhusiwa kuyatafakari mambo ya nchi, kwa mfano labda kumuuliza Mungu kwamba labda muongozo wa nchi unaendaje, kuombea viongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio na wewe unakuwa mtafiti kwamba hey, sijui nini Samia hafai, sijui atoke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba ni machukizo, kwa sababu hayo sio uliopewa kutafakari ama kuyafikiria, bali tumepewa kuyafikiria yaliyo juu, Kristo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema ya kwamba ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupasa tuyafikiri na kuyatafuta yaliyo juu, Kristo alipo, sio yaliyo katika nchi, wala tusiyashindanie wala kubishana kwa mambo yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali sisi inatupasa kuyafikiri yaliyo juu na kuyatazamia yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia namba ya mwisho inasema ni mtu anayejinyenyekesha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayejinyenyekesha mbele zake. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anaweza kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatimaye anaweza kuwa na mwisho mwema. Tasoma kitabu kile cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
Vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee nao ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba hapa tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba tukiwa na unyenyekevu, kila mmoja atamuona mwenzake kuwa ni bora. Kila mmoja atakuwa tayari kujishusha mwenzake apande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe utake kupanda mwenzako ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana, kwa kuwa Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Mungu anawapa walio wanyenyekevu neema, bali wale ambao wanajikuza, wanatamani wao tu ndio wapande wenzao washuke. Tunaona ya kwamba Mungu hao anawapinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao watajishusha kwa ajili ya wengine, watajishusha ili wengine waweze kupanda, hata watajishusha ili wengine waweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hao Mungu atawakweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakubali kupita katika dhiki kwa ajili ya watu wengine. Utakubali kuwa mnyonge, kuonewa ili mwingine aweze kuipata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba hapo ndipo Mungu atakapoweza kukuinua. Anasema hapa mstari wa 6 kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, haijalishi watu watatuona kana kwamba labda tuwajinga, tunapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokijua kwamba hatupotezi wala si wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Biblia inasema ya kwamba mjapokuwa wajinga mtapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi watatuona wajinga, sisi tunachotakiwa ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyenyekea, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyenyekea ni kujishusha, kujiona kwamba wewe si kitu, bali katika yote Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa na hapo ndipo tutakapoweza kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Yesu alipokuja ulimwenguni alikuwa ni Mungu, ila alijivika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja ulimwenguni, ilhali yeye alikuwa ni Mungu, lakini tunaona ya kwamba alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi 11. Tunaona hapa Biblia inasema ya kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata sisi tutakapojinyenyekesha katika yote, katika ulimwengu huu, hata kama tukionekana ni wajinga, tukajitiisha katika kujinyenyekesha mbele zake, tunaona kwamba atatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuheshimisha na kutupa kibali na kutupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Hatotuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ijapokuwa amesema ya kwamba ni kweli ulimwenguni tunayo dhiki, lakini anasema ya kwamba tujipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika yote tunayopitia tusikate tamaa wala kuvunjika moyo, bali inatupasa tujipe moyo, tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kutukuza kwa wakati wake, na ili tuweze kutembea pamoja na yeye, ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia kitabu kile cha Isaya sura ya 66 mstari wa 2. Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana mkono wake ndio uliyefanya vyote vikapata kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema ya kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unyonge ni roho ya kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kujinyenyekesha, roho iliyopondeka. Anasema atetemekaye asikiapo neno lake. Mtu huyu ndiye Mungu ambaye atamwangalia, na mtu huyu ndiye Mungu ambaye atatembea naye ama kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye anajinyenyekesha mbele zake, mtu ambaye anakubali kujishusha ili Mungu aweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ambaye hatofanya jambo kwa kuchukua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali katika mambo yote ambayo atayafanya ama kuyatenda, atataka Mungu atukuzwe, bali sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupasa tuweze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tuweze kujishusha kuwa wanyonge mbele zake, kwa sababu anasema ya kwamba mtu aliye mnyonge ndiye atakaye muangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atamtazama mtu aliye mnyonge, yeye atetemekaye alisikiapo neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu ambaye atamwangalia na huyo ndiye mtu ambaye atatembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na hapo ndio mwisho wa neno. Mungu awabariki. Tutaomba kwa ajili ya neno.